Kuaminika na kwa kupewa kura za Mlima Kenya, huku akiwataka wapiga kura katika eneo la Kiambu kumpigia kura ili kuleta maendeleo. Mwanahabari Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Wiki kadhaa baada ya ziara yake ya mwisho kaunti ya Kiambu, mwaniaji wa urais wa Kenya Kwanza na naibu rais William Ruto alirejea tena Kiambu kusaka kura.
Andũ aitũ mũrĩega, Mwathani agocwo.
Naibu rais akimkashifu kinara wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua, akidai kuwa wawili hawa walikuwa na njama ya kuanzisha kesi dhidi yake na rais kwenye mahakama ya ICC.
Yule jamaa alikuwa anajaribu kupeleka Uhuru Kenyatta na mimi hii 2013 na 2017. Kitendawili alikuwa na sisi, Martha Karua alikuwa na sisi, si walikuwa wanasema Uhuru na mimi tupelekwe Hague? Si walikuwa wanatupinga?
Kenya Kwanza wanasema kuwa wawili hawa hawaaminiki kuongoza na hawana ajenda kwa taifa.
Kuna watu wameketi chini Nairobi huko, sijui walikunywa nini, alafu ati wanasema wanataka kutupanga na ati huyo mtu ya kitendawili. Kwa sisi hawa watu wote tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati aongoze sisi.
Ruto pia anasema watashinda uchaguzi ujao, huku akitaka Odinga kutohitilafiana na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC.
Unajua ameanza ile mambo yake ya kawaida. Oh, iko shida na IEBC. Oh, iko shida na register. Na nishamwambia bwana kitendawili, nimempatia ilani, nimemwambia mzee, sikia na usikie vizuri. Wewe ushindani na register, wewe unashindana na mimi. Wachana na IEBC, wachana na Chebukati. Wewe tuangaliane mimi na wewe, mundu humundu. Tukimalizana na yeye tarehe 9 mwezi wa 8 anaenda nyumbani pole pole. Tumetengeneza wheelbarrow iko na mguu kubwa. Huyu tutamuingiza kwa wheelbarrow mbio mbio mpaka Bondo aende apumzike.